Watukufu wa Islam, tunaendelea na mazungumzo yetu ya leo, ikiwa usiku wa leo ni usiku ambao ni wa huzuni zaidi kuliko usiku mwingine wowote. Ni usiku ambao yule ambaye Waislamu wanamuita ni imamu wa mashariki na magharibi, yule ambaye Waislamu wanamuita ni simba wa Mungu. Usiku huu wa leo ndio usiku wa shahada yake, ndio usiku ambao ameiaga dunia. Sasa usiku huu wa leo bila shaka si usiku ambao Waislamu wafurahi, sio usiku wa furaha huu, bali ni usiku wa huzuni, ni usiku ambao kila mtu yatakiwa ajifunze juu ya haya mauaji yalotokea kwa huyu ambaye Waislamu wanamuita ni simba wa Mungu, ambaye ni imamu wa mashariki na magharibi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, aliyemuua Sayyiduna Ali, Imamu Ali alayhi salam, yeye ni mtu ambaye alikuwa ni ashqal awwalina wal akhirin, ni miongoni mwa watu wabaya wa mwanzo na wa mwisho. Fikiria katika akili yako kwamba mtu ameingia katika ibada, anafanya ibada, anamsujudia Mola wake, lakini anatokea mtu na anafanya uhalifu ndani ya ibada ya mtu ambayo anamwabudia Mola wake. Sasa mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye ni mbaya zaidi katika watu wabaya wa mwanzo, ni mtu ambaye ni mbaya zaidi katika wabaya wa mwisho. Ubaya wake umekuwa ni mkubwa sana. Sasa ndio maana tunasema leo ni siku ya huzuni mno kwa Waislamu, kwa sababu alofariki, alouawa ni miongoni mwa watu ambao wamekabidhiwa kitabu cha Mungu wakifikishe kwa waumini, naye ni al-Imamu Aliyun alayhi afdalu salati wassalam. Sasa kuna habari nyingi ambazo zinaelezwa juu ya shahada na kifo cha Imamu Ali alayhi salam. Kila mtu katika Waislamu, kila mwanawazuoni katika Waislamu amelipokea tukio hili kwa njia tofauti, lakini zipo habari nyingi ambazo zinaelezwa na wanawazuoni juu ya kifo cha Sayyiduna Ali alayhi salam. Tunaambiwa ya kwamba kabla ya kufariki al-Imamu Ali alayhi salam, kwa sababu ya yale majeraha aliyoyapata juu ya upanga ambao ulishuka juu ya kichwa chake, tunaambiwa miongoni mwa maelezo juu ya kifo chake ni katika khutba moja inayoitwa ni khutbatu Shaabaniya, khutba ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alitoa katika mwezi wa Shaaban. Kuna hotuba ambayo Bwana Mtume alizungumza kabla ya Ramadhani, yani mwezi wa Shaaban. Bwana Mtume anasema katika moja ya riwaya zake ya kwamba baada ya kuzungumza mazungumzo marefu yanayohusiana na Ramadhani katika mwezi wa Shaaban, na akaeleza utukufu wa mwezi wa Shaabani na Ramadhani, na akaeleza thawabu zinazopatikana juu ya mtu anayefunga mwezi wa Ramadhani, lakini juu ya mtu ambaye anayefunga katika mwezi wa Shaaban, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alilia katika hotuba ile. Bwana Mtume alitoa machozi mwezi wa Shaabani. Fikiria, ni mwezi wa Shaabani kabla ya Ramadhani haijaingia.
Bwana Mtume anawahutubia watu mwisho kabisa, baada ya kumaliza na kuashiria thawabu za mwezi wa Ramadhani na Shaaban, Bwana Mtume alitoa machozi katika mwezi wa Shaaban. Baada ya kulia Bwana Mtume, Imamu Ali alayhi salam alikuwepo mahala pale, akamuuliza Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, ma yubkika, ni kitu gani kinachokuliza katika mwezi huu wa Shaabani, ewe Mtume wa Mungu? Kwa nini umeongea maneno mengi kuhusiana na Ramadhani, ukaongea maneno mengi kuhusiana na thawabu za utiifu ndani ya Ramadhani, lakini mwisho ukalia? Imamu Ali anamuuliza Bwana Mtume katika mwezi wa Shaaban. Bwana Mtume akamwambia, ya Ali, ewe Ali, abki lima yastahillu minka fi hadha ash-shahr, ninalia kwa sababu ya yale yatakayohalalishwa katika mwezi huu wa Ramadhani kwa ajili yako wewe Ali. Kuna mambo ambayo ndani ya Ramadhani yatafanywa na baadhi ya watu ambayo mambo hayo hao watu watayaita ni mambo ya halali kwako wewe Ali. Sasa kwa kuwa mambo hayo ni mabaya, ndiyo maana mimi Mtume ninalia ewe Ali. Kwa hivyo Bwana Mtume analia kwa sababu ameona ishara itakayotokea juu ya Ali bin Abi Talib katika mwezi wa Ramadhani. Mtume akalia sana katika mwezi wa Shaaban. Sasa Mtume anamwambia Ali, kaanni bika, ninaona ishara hiyo kana kwamba na mimi Mtume nimo ndani ya hilo tukio ambalo litakupata wewe Ali. Mtume anamwambia Sayyiduna Ali alayhi salam. Bwana Mtume anamwambia Sayyiduna Ali alayhi salam ya kwamba mimi nalia kwa sababu tukio hilo litatokea na mimi Mtume najiona kana kwamba niko ndani ya hilo tukio. Bwana Mtume anampa ishara ya kwamba tukio la ajabu litakalomtokea Imamu Ali alayhi salam akiwa ndani ya msikiti, tena anaswali, tukio hilo ni baya zaidi. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu analia kwa ajili ya tukio hilo. Wakad mbaatha ashqa alawwalina wal akhirin, Bwana Mtume anamwambia Imamu Ali alayhi salam kwamba atamjia Imamu Ali ndani ya msikiti mtu mbaya zaidi katika wabaya wa mwanzo na mtu mbaya zaidi katika watu wabaya wa mwisho. Atakuijia wewe Ali ndani ya msikiti na atakufanyia jambo baya zaidi. Anasema Mtume, mtu huyo shaqiqu aqiru naqata Saleh, mtu huyo ni mbaya zaidi ambaye aliwahi kuua mnyama wa Nabii Saleh. Ukisoma historia ya Nabii Saleh utaona wale wanaomuua yule mnyama wa Nabii Saleh namna Mwenyezi Mungu alivyowapa laana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema huyo atakayekuja kukufanyia ubaya wewe Ali, madhambi yake na ubaya wake ni sawa na yule mtu ambaye aliua mnyama wa Nabii Saleh, ubaya wake. Fayadhribu bika dharbatan ala mufarraqi ra'sika. Mtume anamwambia Ali, mtu huyo akija siku hiyo ndani ya msikiti wako atakupiga wewe Ali pigo moja na atatenganisha kichwa chako wewe Ali, atakuua mtu huyo mbaya kabisa, ashqal awwalin. Wayashukuhu nisfain, na atagawanyisha kichwa chako wewe Ali. Mtu huyo Ali hana habari, lakini anapewa habari za kifo chako. Lau kama ni mimi na wewe leo unapewa habari ya matatizo yatakayokupata wewe, sijui utachukua hatua gani. Lakini Sayyiduna Ali yeye ni mcha Mungu. Baada ya kupewa habari juu ya tukio hili, yeye wala hakuwa na wasiwasi, kwa Sababu anajua kazi anayoifanya ni ya Mungu. Atakapofia juu ya kazi hiyo anajua thawabu zake ni kitu gani. Kwa hiyo wala hakuwa na wasiwasi Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Bwana Mtume anamwambia mtu huyo atagawanyisha kichwa chako nusu mbili, yani pande mbili. Wa yukhadhibu lihiyatika min dami ra'sik, na nywele za kidevu chako ya Ali zitalowana kwa damu. Bwana Mtume anamwambia Sayyiduna Ali alayhi salam. Imamu Ali alayhi salam akasema kumwambia Bwana Mtume, Imamu Ali alayhi salam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wadhalika fi salamati min dini, hayo yatakayonitokea mimi Ali itakuwa ni salama ya dini yangu au ni salama ya maslahi ya maisha yangu tu? Tizama Ali anavyotaka kujua jambo, kama hili jambo litatokea, je, lina uhusiano na dini yangu ama halina uhusiano na dini yangu? Anachohitaji ya Ali bin Abi Talib alayhi salam ni kujua kwamba tukio litakalotokea kwake kama lina uhusiano na Mungu, basi ni tukio halali kwake, wala hana shida yeye Imamu Ali. Bwana Mtume akamwambia, fi salamati dinika, ewe Ali, hili tukio la kuuawa na kupigwa upanga juu ya kichwa chako ndiyo salama ya dini yako. Yani dini haitosimama bila hili tukio kutokea kwako wewe Ali. Kwa hivyo Imamu Ali alayhi salam anabashiriwa kuuawa, na huko kuuawa ndiyo salama ya dini yake. Sasa ndugu zangu, damu za wafuasi wa Mtume zimemwagika kwa sababu yetu sisi. Leo sisi dini, hakuna mtu ambaye anateseka kwa ajili ya dini. Kila mtu anataka aione dini ni jambo jepesi. Watu wa Bwana Mtume wamemwagika damu zao, damu zao zimemwagika kwa sababu ya dini. Sasa Imamu Ali alayhi salamu anaambiwa kuuawa kwako wewe ndiyo salama ya dini yako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, ya Ali, ewe Ali, man qatalaka faqad qatalani, atakaye kuua wewe Ali basi hakika ameniua mimi Mtume. Yani damu ya Ali ni damu ya Mtume. Unapomdharau wa Ali unamdharau Mtume. Unapomfanyia uhalifu wa Ali unamfanyia Mtume. Waman abaghadhaka fakad abaghadhani, atakaye kuchukia wewe Ali basi amenichukia mimi Mtume, na atakayenichukia mimi Mtume basi Mwenyezi Mungu hatompenda mtu huyo. Ali ibn Abi Talib alayhi salamu anaambiwa maneno haya, waman sabbaka faqad sabbani, atakaye kutukana wewe Ali akakubeza na akakutukana wewe Ali, basi amenitukana mimi Mtume. Tizama maneno mazito haya anayoambiwa Sayyiduna Ali alayhi salam na Bwana Mtume baada ya kubashiriwa kifo chake. Bwana Mtume anamwambia Ali, liannaka minni kanafsi, kwa sababu wewe Ali unatokana na nafsi yangu mimi. Na ukisoma historia ya Imamu Ali utaona ukoo wa Imamu Ali ni ukoo wa Bwana Mtume. Utaona alichonacho Ali ndicho alichonacho Mtume, na ndio maana Mtume mwenyewe anakiri na anasema ya kwamba Ali, yani Mtume yeye ni jiji la elimu na Ali bin Abi Talib ni mlango wake, kwa maana ya kwamba elimu ya Mtume iko kwa Sayyiduna Ali alayhi salam. Watukufu wa Islam, Imamu Ali alayhi salam baada ya kubashiriwa maneno haya, kweli Ramadhan mwezi 19 alitokewa na mtu yule yule ambaye alibashiriwa na Mtume, na yule bwana akampiga Sayyiduna Ali juu ya kichwa chake, na bahati nzuri au bahati mbaya kichwa chake hakuweza kukigawanyisha mara mbili, Lakini alimjeruhi Sayyiduna Ali alayhi salam, majeraha ambayo yalipelekea kifo cha Imamu Ali alayhi salam mwezi 21 kama leo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Imamu Ali alayhi salam baada ya kupata majeraha yale mazuri kabisa, majeraha ambayo yule adui yake aliyaona ni mazuri, lakini kwa upande wa Waislamu wakaona ni dhulma kubwa. Majeraha yale yalipokuwa yamezidi na Imamu Ali alayhi salamu akaona hatoweza kupona kwa sababu ya yale majeraha aliyoyapata juu ya kichwa chake, aliwaita Waislamu na akaanza kuwahusia, kutoa usia ambao utawasaidia Waislamu baada yake. Imamu Ali alayhi salam alimuita mtoto wake Alimamu Al-Hasan, akawaita na ahlu baiti wake pamoja na mtoto wake wa pili Alimamu Al-Husain alayhi salam na watu wote katika nyumba yake. Kisha Imamu Ali alayhi salam akawaambia maneno yafuatayo, akawaambia: usikuma bitaqwallah, ewe Hasan mwanangu, ewe Husaini mwanangu, na wahusieni juu ya kumcha Mungu. Jitahidini sana, mimi nikiondoka katika huu ulimwengu, basi nyinyi kuweni ni wacha Mungu, msifanye mchezo na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alla tabghiya dunya wa in baghatkuma, na wala dunia hii isije ikawadanganya, wala msije mkadanganywa na hii dunia. Imamu Ali anawatahadharisha wanaye ya kwamba hii dunia ina madhara yake, kwa hivyo msije mkadanganywa na msije mkaingia katika vishawishi vya hii dunia. Wala taasafa ala shay'in minha zuya ankuma, na wala msije mkachukia kwa hili ambalo limetokea. Haya yametokea ni sababu ya mimi Ali kumfikia Mola wangu na nikiwa nimepata shahada ya kifo changu. Kwa hivyo msije mkachukia enyi wanangu Al-Hasan wal Hussein, pamoja na nyinyi watu wote ambao mmehudhuria juu ya usia huu wa Imamu Ali alayhi salam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Ali ibn Abi Talib anawapa usia wa Islam na wale wote ambao walihudhuria katika tukio hili la kupigwa upanga. Walam yamhilu aljarha amirul mu'minina tawilan lishiddatihi wa adhimi waqa'atihi. Maumivu ya Imamu Ali alayhi salam hayakumchukua muda mrefu, bali yalikuwa ni ya muda mfupi, na kwa kuwa maumivu yalimzidi Sayyiduna Ali juu ya upanga aliopigwa juu ya kichwa chake, maumivu yakawa yamemzidia. Fadana minhu al-ajal al-mahtum, kwa hivyo umauti ukawa umemfikia Sayyiduna Ali alayhi salam. Wa kana akhiru ma nataqa bihi qawluhu ta'ala, aya ya mwisho, maneno ya mwisho aliyoyasema Imamu Ali alayhi salam kabla ya kutolewa roho yake alisema hivi: limithli hadha falyamal al-amilun, basi wafanyayo yale wanayoyafanya maadui, basi wafanye mfano kama huu. Imamu Ali alayhi salam akawa ameaga dunia baada ya kuyatamka maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hussein, Imamu Hassan na Hussein alayhim assalam wakasimama kumwandaa baba yao kwa ajili ya kumsitiri. Wama yatarattabu alayhima min ijraati dafan, na yale mambo ambayo yanastahili mtu kufanyiwa wakati wa kuzikwa. Imamu Hassan na Imamu Hussein alayhi salam wakasimama kwa ajili ya kumwandaa baba yao juu ya kumuosha, kumkafini na kumswalia pamoja na kumzika. Wakasimamia jambo hili mpaka likafikia hatua ya mwisho. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ndiyo ambayo yalimtokea Sayyiduna Ali alayhi salam katika maisha yake. Sisi kama Waislamu wa leo tunajifunza ya kwamba ni lazima tuwe makini juu ya sheria hii tulioteremshiwa na Mwenyezi Mungu ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao kama tulivyosema jana, wao wanajinasibisha, wanajifanya wao ni Waislamu, Na wanavaa mavazi ya Kiislamu na wanafanya mambo yote ambayo yanafanywa na Waislamu, lakini wakati huo huo bado wao wanakuwa ni maadui wa Uislamu. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni lazima tujitahidi sana juu ya kuhakikisha ya kwamba tunazilinda sheria za Mungu, lakini tunalinda sheria za Mungu kwa maslahi ya wanadamu wote kwa ujumla katika dunia yetu hii. Ndugu zangu, haya ndiyo ambayo yamempata Sayyiduna Ali alayhi salam katika maisha yake, na hatuna budi sisi Waislamu wote kuhakikisha ya kwamba mambo haya ya uonevu na dhulma tunayapigia kelele na tunayakemea na tunautangazia ulimwengu ya kwamba dhulma ni kitu kibaya, uonevu ni jambo ambalo si zuri katika maisha ya watu. Watukufu wa Islam, kwa haya machache ambayo tumeyazungumza juu ya Sayyiduna Ali alayhi salam, lakini pia tukumbushane juu ya siku hii ya leo, pia ni mwanzo wa yale mausiku ya Lailatul Qadr. Usiku wa kukesha Lailatul Qadr ni kuanzia kumi la mwisho, yani mwezi 21 mpaka kumi lote hili la mwisho litakapokwisha. Tujitahidi sana insha Allah, na tutaendelea kuelezana juu ya fadhila na ubora wa kuyatumia masiku haya ya Lailatul Qadr vizuri, ili tuweze kusikilizwa haja zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo mwezi 21 pia ni siku ambayo Waislamu yatakiwa wakeshe, Waislamu yatakiwa wafanye amali mbalimbali za kukesha, kusoma dua, kusoma Qur'an na mambo mengine mengi ambayo wanaweza wakayafanya katika usiku huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.